Karibu mtazamaji wetu katika kipindi chetu cha Reality of Life. Hapa mimi bwana naitwa Anderson Tunje Mwabaya, na leo mjadala wetu ulikuwa nataka tujadili kuhusu, je, mtu anafaa kuolewa akiwa na umri gani? Unafaa kuolewa ukiwa na umri wa miaka ngapi? Ama unaolewa na mwanaume amekupita umri ama umempita? Ni vipi? Tutajua tu leo ya kwamba, maanake niko na wenzangu hapa watakueleza kwa nini mtu uolewe na mtu wa miaka ngapi. Niko na mwenzangu hapo, unaitwa nani bwana? Waambie.
Cyrus Makina Makori ndio babangu, Matiringa mwenyewe.
Matiringa. So tuko paka na Cyrus Makori Matiringa. Na tuko na mwenzetu mwingine hapa,
Betty Mlei.
Betty Mlei.
My good name is Oliver Wandabwa Msambai.
Lazima ulikuwa uongee kizungu tu.
I'm a learned fellow.
So mtazamaji wetu, hii mjadala huwa tunapeana nafasi pia wewe kucomment, kusema views zako. Kama kuna mahali tumeongea kitu hakiendi vizuri, wewe unaturekebisha kwa comment, unaweka pale view yako, tunajadiliana. Je, nataka kuanza swali la kwanza. Mtu anafaa kuolewa akiwa na umri wa miaka ngapi? Na najua wengine hapa mmeokoka, so mtaniambia mtu anafaa kuolewa na umri wa miaka mingapi ama kuoa akiwa na umri gani?
Let's start from the fire.
Ladies first.
Ladies first.
Huyu ndiye anaolewa.
Wewe unafikiria mtu ni vizuri aolewe akiwa na umri gani?
Kwa ladies, I don't think kama kuna age limit. So long as amepita 25 up, ako sawa kuoleka. Na so long as ndoa imekuja mbele yake.
Unamaanisha ya kwamba as far as umesema as far as ako 25, inamaanisha mtu wa 18 hawezi olewa msichana ama msichana wa 20 hawezi olewa?
Anaweza, lakini 25 at least ako mature.
So in short kinajaribu kumaanisha ni kwamba mtu anafaa kuolewa from 25.
Yeah.
So hii maturity, unajua wanawake sometimes wanasemanga napenda